Tukio la Dyatlov Pass lililokuwa na mauaji ya kutatanisha linaendelea kuwa mojawapo ya fumbo kubwa zaidi la kihistoria katika karne ya 20. Wana volleyball 12 kutoka chuo cha ufundi cha Ural walipotea ghafla mnamo mwaka 1959 katika milima ya Ural huko nchini Urusi wakati wa safari ya kipekee ya utafiti. Hali ya vifo vyao ilijaa maswali mengi na nadharia nyingi sana za kutisha ambazo zimeendelea kuzungumziwa hadi hivi leo. Tukio hili limesababisha maswali mengi kuhusu kilichosababisha kifo cha wanavoliboli hawa na sababu ya vifo vyao. Wanavoliboli hao walikuwa ni kundi la wanafunzi kutoka chuo cha ufundi cha Ural, ambapo kiongozi wa kundi hilo alikuwa ni Igor Dyatlov, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho wa masomo katika chuo hiko. Safari yao ilikusudiwa kuwa ya kujiandaa na mafunzo ya utalii wa milimani, lakini iligeuka kuwa moja ya hadithi za kutisha zaidi na za kihistoria duniani. Kundi hili lilikuwa na wanachama 9 tu ambao walikuwa ni wana volleyball wenye ujuzi wa kupanda milima na walikuwa na uzoefu mkubwa katika safari za milimani. Huu ulikuwa ni mchakato wa ziara ya kwanza ya kambi za milima kwa baadhi ya wanavolleyball hawa, na walikusudia kupanda mlima Otorten, ambapo ilikuwa ni kilima kilichokuwa na umbali wa takriban kilomita 10 kutoka kwenye kambi yao ya mwisho. Kundi hilo liliondoka mnamo Januari 27 ya mwaka 1959 kutoka mji wa Sverdlovsk na kuanza safari yao kuingia milimani. Walikuwa na lengo la kufikia kilele cha mlima Otorten, ambapo walikuwa na ratiba ya kupanda milima kwa siku 16. Walifika kwenye pasi ya Dyatlov iliyokuwa kwenye mteremko mkali wa mlima, ambako walijenga kambi kwa usiku mmoja mnamo Februari 1 ya mwaka 1959. Na hapa ndipo tukio la ajabu lilipoanzia kwa ghafla sana. Wakati wana volleyball hawa walikuwa wakiendelea na safari yao, walikumbwa na dhoruba kubwa ya theluji na hivyo walilazimika kutoroka kwa haraka zaidi katika kambi hii, lakini walikuwa wamejitoa baadhi ya nguo zao, jambo lililoshangaza kwa sababu kulikuwa na hali ya baridi kali sana. Kwa hivyo isingewezekana kwa wao kuvua nguo na kukimbia wakiwa hawana kitu mwilini. Sasa kama wangeweza kutoroka, ni kwa nini walijivua nguo? Hili ndilo swali tunalojiuliza wengi sana. Neno la kutoroka kwa haraka linahusisha ukweli ya kwamba walikimbia kwa uharaka kutoka kwenye kambi yao bila nguo za kutosha. Wengi walikuwa wamejivua nguo zao za juu au nguo za miguu, ambazo ni alama ya kwamba huenda walijaribu kutoroka kwa hofu kubwa au kukimbia hatari kubwa. Maelezo haya yanajumuisha ukweli ya kwamba baadhi ya wana volleyball walikuwa wamevua nguo zao kwa sehemu ya miili yao, na miili ya baadhi ya wengine ilionekana ikiwa na vidole vya mikono na miguu vilivyokatwa. Mnamo Machi 4 ya mwaka 1959, miili ya wanavolleyball iligundulika karibu na pasi ya Dyatlov ikiwa imetapakaa katika maeneo tofauti. Wengine walionekana na majeraha makubwa ikiwa ni pamoja na mifupa iliyovunjika na majeraha ya utumbo, lakini hakukuwa na alama za mashambulizi au majeraha ya silaha za kikatili. Watu wawili kati ya wanavolleyball hawa walionekana kuwa na majeraha makubwa na walikuwa na michubuko ya shingo pamoja na sura zao ambazo zilionyesha vidonda na miili yao ilikuwa imeharibiwa kwa kiwango cha kutisha zaidi. Hata hivyo, ilikuwa ni vigumu kuelewa ni nini kilichosababisha majeraha haya na kwa nini ilikuwa tofauti na hali ya kawaida. Uchunguzi wa awali wa kijeshi ulifanyika kwa ushirikiano na vituo vya utafiti wa milimani, lakini matokeo haya yalionyeshwa maswali mengi kuliko majibu. Hatujui kwa hakika kilichosababisha vifo vya wanavolleyball hawa, na hivyo tukio hili lilikuwa na nadharia za kutisha za vifo vya kinyama kuwahi kutokea duniani. Nadharia ya kwanza inaeleza kuwa huenda vifo vya wanafunzi hawa vilitokana na dharuba ya theluji, kwani dharuba kali ya theluji inawezekana kuwa ilisababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa wanavoliboli hao, na wakati hali hiyo inatokea walilazimika kuondoka kwa haraka zaidi, na hii ingeweza kuwa sababu ya kujivua nguo kwa haraka kutokana na hali ya baridi kali. Nadharia ya pili inaeleza kuwa huenda sababu ya vifo hivi ikawa ni kushambuliwa na wanyama pori kama vile bia au wolves, kwa maana ya mbwa mwitu. Ingawa hakuna ushahidi wa majeraha ya mashambulizi ya wanyama, hii bado ni moja ya nadharia zinazozungumziwa sana duniani. Nadharia nyingine ni kwamba kundi hili lilikuwa linalenga kuhusika katika utafiti wa mionzi ya nyuklia na kwamba walikuwa wakielekea kwenye eneo lililo na mionzi ya hatari sana, na hii ingeweza kuwasababishia madhara makubwa sana ya kimwili kwa wanavoliboli hao. Wengine wanadhani kuwa kundi hili linaweza kufa kutokana na hypothermia, kwa maana ya baridi kali, ambapo hali ya joto ilikuwepo lakini walilazimika kuondoka kwa haraka kutokana na kugundua hali ya hatari ya dhoruba. Lakini kuna nadharia ya mashambulizi kutoka kwa wanajeshi wa Soviet ambao wanaweza kuwa walikuwa wanachunguza eneo hili la kijeshi. Taarifa kuhusu miili hii kutokuwepo kwa alama za mashambulizi bado ni kivuli kikubwa sana, na wengine wanadhani kuwa wanavoliboli hawa waliweza kushuhudia madhara ya kichawi au mafisadi yaliyoletwa na mali ya ajabu. Tukio la Dyatlov Pass linabaki kuwa moja ya mashuhuri ya fumbo la kihistoria, ingawa uchunguzi wa kisayansi umeendelea kutafuta ukweli, lakini bado hakuna majibu ya uhakika yanayotufundisha ni nini kilichotokea kwa wanavoliboli hao. Ama kwa hakika ni tukio lililojaa maswali mengi sana, ambapo nadharia nyingi za kisayansi, za kijeshi au za kimaumbile zimechangia kutafuta majibu. Kila mwaka tukio hili linazungumziwa na wataalam na watazamaji na linaendelea kubaki kama fumbo linalohitaji majibu ya kina zaidi. Na mimi naomba nikomee hapo tu. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.